Leo naomba ku share neno fupi katika Biblia, na neno hili tutalipata katika kitabu cha Amos. Mkumbuke Amos huyu ni one of the manabii ambaye ni wadogo, yani minor, na kuna wale pia manabii ambaye ni major. So Amos akiwa nabii minor anatoa ujumbe hapa katika neno lake hili chapter 3 mstari wa 3. Ni neno ambalo tumesikia kwa muda sana, sio mpya. Linasema hivi: je, watu wawili waweza kutembea pamoja wasipokuwa wamepatana? Ni swali. Watu wawili wanaweza kutembea pamoja kama hawajapatana? For example, kwa maisha yetu ya kila siku, wewe una rafiki yako, una marafiki, una colleagues, unafanya nao kazi, una neighbors. Mara nyingi utaona kwa njia watu wanatembea, pengine wanaenda soko, pengine wanaenda kazini, watu wanatembea wawili hata watatu. It does not mean ya kwamba wako na agreement just like this verse is saying. Hii yao ni mazoea tu. Huwezi kuniambia kwa sababu wewe unatembea na mtu ambaye ni mwizi eti mmesikizana. Ah, huwezi, lazima tutembee na wao, tuzungumze na wao, ni rafiki zetu, ni jamii zetu, they are our relatives. Wale ambao wanafanya makosa, wale ambao hawafai, they are our people. So ukionekana na yeye unatembea, it does not mean umeagree na yale anafanya. In most cases, wakati tunaambiwa tunasoma hii verse, huwa tunaangalia sisi binadamu, ati wewe ukiwa na huyu, yule akiwa na yule, John and James wanatembea kwa sababu wamesikizana, Mary and Jane wanatembea kwa sababu wanasikizana. Hapana, hiyo ni urafiki yao tu, hiyo ni mambo yao ya muda. Lakini neno hili ya kwamba je, wawili waweze tembea pamoja kama hawajapatana, what it means, the other part ni Yesu Kristo, ni Roho Mtakatifu ambaye lazima wewe sasa, mimi niwe na yeye ndiposa atembee nami, niwe na agreement na yeye ndiposa atembee nami, ndiposa aishi na mimi. It's not a matter of mtu kwa mtu, ni mtu wewe na Mungu wako. Je, Mungu atatembea na wewe kama hauna you are not in agreement? Huja mkubali, huja muitika, ataweza tembea na yeye na wewe? Wakati tunasema Mungu tembea na sisi, Mungu tutangulie, tunataka kwenda safari kwa yale ambayo tunafanya, Mungu tuongoze, atakuongoza if only you are in agreement. You need to be in agreement na Mungu, muwe na mapatano. A kind of an agreement ni kama covenant. Jinsi mnajua agano jipya na agano la zamani, there are agreements, there are covenants between God na mwanadamu. Therefore wewe uwe na agreement, upatane na Mungu wako. Mkiwa mmepatana, then he will walk na wewe, atatembea na wewe. Mtaimba ile wimbo, tembea nami, tembea nami, tembea na mimi Mwokozi. Asanteni sana kwa neno la leo.
Inaendelea.
Sifai, sifai, sifai.
Hata kama uwe na imani ya kuhamisha milima na hautembei na Mungu ni kazi bure. Basi asante hata kwa wimbo huu ambaye tumesikia siku ya leo na kwa neno hilo, na Mungu awe nanyi.